Hapa kwa ajili ya kuhudhuria mkutano kati ya wafanyabiashara wa Iran na wafanyabiashara wa Tanzania. Mkutano umeandaliwa na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje kwa kushirikiana na Tanzania Chamber of Commerce. Kwa kusema ukweli, la kwanza ninaomba tu nitoe shukrani zangu za dhati na pongezi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuifungua nchi. Hivi sasa mikutano mikubwa ya uwekezaji na mikutano mikubwa ya kibiashara imekuwa mingi, na tunayo matumaini kwamba sera yake ya uchumi wa diplomasia ya uchumi itashika kasi zaidi, ili mikutano namna hii ya biashara kwa biashara, biashara na serikali iwe mingi zaidi, kwa sababu italeta na kuvuta uwekezaji, lakini kuitangaza nchi yetu na fursa tulizonazo, na kwa msingi huo basi kutoa ajira kwa vijana wengi kupitia huo uwekezaji, lakini na kukusanya mapato ya serikali na kwa hivyo kujenga nchi yetu. Matumaini hapa ni kwamba tumewatangazia wenzetu juu ya fursa tulizonazo za rasilimali zetu tulizonazo mbalimbali kwenye upande wa mifugo, kwenye upande wa uvuvi na zinginezo za kilimo, madini. Matumaini yetu ni kwamba wamevutika kwa kiasi kikubwa na wafanyabiashara wetu walioko hapo watapata mazungumzo na mikataba ya kuanza biashara na Wairan ili kusudi tuongeze mashirikiano ya kibiashara na kuweza kutumia fursa tulizonazo.
Nichukue nafasi hii, ndugu waandishi wa habari, kwa kuwashukuru kwa dhati kabisa kwa kuja hapa. Ni kwamba hapa tuko kwenye mkutano wa kibiashara kati ya wafanyabiashara wa Tanzania pamoja na wafanyabiashara wa Iran. Faida kubwa ya mkutano kama huu ni mkutano wa uwekezaji ambapo wafanyabiashara wetu wanakutana na wafanyabiashara wa nchi zingine, and katika hali hii au hapa leo tume Tanzania Chamber of Commerce au Chamber ya wafanyabiashara viwanda na kilimo imeorganize mkutano huu, na bahati nzuri tumepata ugeni pia kutoka serikali ya Iran ambapo waziri wao wa mambo ya nchi za nje amekuja kutupa baraka zake. Lakini si hilo tu, chini ya uongozi wa mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan ametuma waziri wake hapa, waziri mdogo wa mifugo, uvuvi, ndugu Ulega. Lakini pia tulikuwa na naibu waziri wa mambo ya nchi za nje ambaye amemwakilisha waziri wa mambo ya nchi za nje Mama Mulamula kuja kwenye mkutano huu. Faida zake ni nyingi, faida zake ni nyingi kwa sababu tunapata investment, tunapanua wigo, biashara inaendelea, mapato yanaendelea, watu wetu wanapata kazi, uchumi unaendelea na maendeleo ya nchi. Ubalozi wa Iran tumekuwa tunafanya nao kazi vizuri kabisa, na nimshukuru balozi aliyepita na hata huyu balozi ambaye yuko hapa sasa hivi ni mtu ambaye kwa kweli anaelewa chemba ni nini, na sisi tumempa ukaribu, tunafanya nao kazi vizuri mno. Kwa hiyo sasa hivi uhusiano wa kibiashara kama unavyojua, jukumu la kuratibu masuala ya kibiashara, masuala ya uwekezaji, masuala ya kiuchumi, haya ni majukumu ya chemba kwa wanachama wake. Kwa hiyo uhusiano wetu umekuwa ukiimarika na tunaangalia huko siku za usoni kuwa na uhusiano uliokomaa au ulioimarika zaidi, na hivi sasa hivi ninaamini kwamba siku sio chache tutakwenda na ujumbe wa wafanyabiashara mjini Teheran kule Iran. Kama ulivyosikia waziri wao ametukaribisha rasmi kwamba anaomba chemba ipeleke kule ujumbe wa wafanyabiashara Teheran, na wako tayari kutupokea.